Na tutazame sasa ni mambo gani ambayo mama mwenye ujauzito ambaye anaishi na virusi vya ukimwi anatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba anamlinda mwanaye.
Okay. Jambo la kwanza na la msingi ni kwamba mwanamke yoyote ambaye anaishi na virusi vya ukimwi na mwenzi wake, kabla hawajaamua kuzaa, kama hawajaamua kubeba ujauzito, lazima wapange. Kupanga maana yake lazima wajue kwamba kipindi hichi ndio kipindi ambacho tunahitaji kubeba mimba. Je, afya zetu zikoje? Kwa hiyo lazima ule ujauzito kwanza upangwe. Alafu ikishapangwa lazima wakutane na wataalamu, kwa sababu tunashauri kwamba mama anapobeba kule ujauzito kinga yake iwe imara. Sasa kuna njia mbalimbali za kufanya kinga kuwa imara kwa mama anaishi na virusi vya ukimwi. Njia mojawapo ni kwamba awe ametumia dawa, na kama akitumia dawa kwa muda mrefu kidogo, tunasema idadi ya virusi mwilini inakuwa ndogo sana kiasi kwamba anaweza kupata ujauzito ulio salama, akaubeba mpaka kufikia ukomo, akajifungua mtoto aliye salama na akaendelea kumnyonyesha mpaka yule mtoto akaacha na yule mtoto akawa salama.
Na nikija kwako Peter Kisima ambaye ni mnufaika wa huduma hii ya PMTCT. Hebu tutazame sasa kwa maana ya familia, malezi na makuzi ya mtoto wenu ambaye kwa bahati njema amejikuta hana maambukizi, lakini anaishi na wazazi ambapo wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pengine anajisikiaje kwa umri wa miaka 10? Mmewahi kuzungumza naye na kumweleza hali zenu ili iwe kama pia mwelekeo mzuri wa yeye kufahamu ni nani na anatakiwa afanye nini katika maisha yake yajayo?
Ni kweli mtoto kama ni mtoto kwa kweli anafurahi sana, anacheza, anafurahi na anapenda sana kudadisi, na ni mdadisi kweli kweli mtoto. Kwa nini unatumia hizi dawa? Ambia hizi dawa tunakunywa kwa ajili ya afya zetu, kwa nini mbona mimi hamnipi? Anakuwa ni mdadisi kwa kweli, sio siri, lakini tunamwambia tu kwamba na wewe utakuja kutumia ukiwa mkubwa, lakini moja kwa moja hatujaweza kumkatisha tamaa kutokana na nini? Moja ya CV, mtoto yote unaweza kumrudisha chini, kuanza kufikiria wazazi wanaumwa, sasa mimi nitaishije kwa siku za baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa umshirikishe taratibu taratibu. Kuna mbinu nyingi tu za kumshirikisha. Kuna mbinu za kuweza kumuuliza maswali ya mduara, yani kumuuliza utaonaje mtu mwenye ukimwi atakuwa hii namna gani, nini na nini, lakini sio kwa kupitia moja kwa moja wewe moja kwa moja, kwa sababu ukitumia wewe moja kwa moja itamuumiza kiakili, hata masomo yake ataanza kukata tamaa kwamba hawezi akafika mbali. Kwa hiyo ili usimfikishe huko, unatakiwa uende naye polepole. Hata akija kufika miaka 15, 20 ndio unaweza kujua kwamba huyu ameanza kukomaa akili, na taratibu unaweza kumuuliza maswali jinsi gani anajibu yale maswali, ndio utajua kwamba huyu mtoto sasa unaweza kumueleza kitu. Lakini ukienda moja kwa moja itakuwa ni vigumu.
Na Ali Mamlo, mratibu wa kanda kutoka Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU Tanzania, kwa upande wako ni upi ushirikiano kati ya shirika hili la NACOPHA na taasisi mbalimbali za kidunia ambazo zinashughulika na masuala ya ukimwi, kwa mfano shirika la UNAIDS na mengineyo? Labda mmekuwa mkikutana mara ngapi na ni mambo gani hasa ambayo mmekuwa mkiyajadili na kuhakikisha kwamba tatizo hili la virusi vya ukimwi linapungua kama si kumalizika kabisa?
Okay, kama baraza tuna ushirikiano mkubwa sana na mashirika mbalimbali ya kimataifa kama ulivyoyataja UNAIDS, tunafanya kazi na USAID pia katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kama wadau wakubwa na kama ndo wahusika ambao tunawafikia moja kwa moja watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, tunakaa mara kwa mara pale inapotokea nafasi ya kukutana na mashirika kama haya. Kikubwa zaidi wanaangalia namna gani tunaweza tukaongeza nguvu ama jitihada na kuweza kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunakumbuka miaka kama mitano nyuma tulikuwa tunaendesha kampeni kushirikiana na UNAIDS ya kufikia 03, ambapo kwa mwaka huu ni mwaka wa mwisho wa kampeni na Nafasi sasa kuweza kujitathmini kuanzia kampeni ya kufikia 0 03 mpaka sasa tumefikia wapi. Kwa tulishirikishwa na wakaweza kufahamu namna gani kama baraza tunaweza tukatoa mchango wetu na kuweza kufikia maeneo mbalimbali na kutoa elimu ili basi tuweze kufikia zile 03. Lakini pia kwa sasa tunatoka kwenye kuzifikia zile 03, tunataka kufikia 90%. Lengo ni kuona mpaka kufika mwaka 2030 tuwe na Tanzania ambayo 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajua hali zao za maambukizi. Lakini pia tuifikie 90% ya wale ambao wanajua hali zao za maambukizi wanaanza dawa na kubakia katika dawa. Lakini pia 90% waweze kufanyiwa vipimo vya uwingi wa virusi ndani ya miili yao ili waweze kuangalia namna gani wanaendelea. Kwa hiyo hii ni kampeni ya UNAIDS ambayo tumeshirikishwa kama baraza, na kwa sasa tuko kwenye mikakati na tayari tumeshapanga mikakati na mipango gani tunavyokuja sasa kuingia kwenye hizi 90%. Kama baraza mchango wetu utakuwa ni upi katika kutoa elimu na kukusanya na kuelekeza watu namna gani ya VVU na ukimwi unakuwa, ili basi tuweze kuwahamasisha watu wengi zaidi waweze kupima na kuweza kujua hali zao, kwa sababu kitakwimu inaonyesha bado asilimia kubwa ya Watanzania ni wagumu kwenye kujitoa kwenda kupima, lakini wengi wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini hawafahamu kama wanaishi na virusi vya ukimwi.
Na tukija kwa upande wako wewe mwenyewe Ali, unajisikiaje mara baada ya kujitangaza na kukubali hiyo hali? Imebadilisha maisha yako kwa namna gani?
Maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama ambavyo niliweza kuzungumza kuanzia mwanzo, ni tofauti kati ya kujificha na kusema naogopa watu wataninyoshea vidole, na kuweka wazi hali yako ya maambukizi. Kwa sababu kwa kuweka wazi hali yako ya maambukizi, kila mmoja atakukubali vile wewe ulivyo. Lakini licha kukukubali wewe ulivyo, kwa sababu siku zote mtu anaanza kujinyanyapaa ni wewe mwenyewe kabla mtu wa pili hajakunyanyapaa. Lakini wewe mwenyewe ukiweza kujikubali na kuweza kuishi na maambukizi kwa katika hali nzuri tu, inakuwa rahisi hata mtu wa pili kuweza kukukubali. Lakini hiyo inakufanya pia uweze kujijenga kiafya, afya yako inazidi kuimarika kwa sababu tayari uwazi tena. Kwa sababu ukimwi ulioko kwa miaka sasa hivi tofauti na ambavyo ulikuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi huwezi kukuta tena kuna picha zinaonekana watu wamekonda, watu wamedhoofika. Sasa hivi huwezi kutofautisha ni nani anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na nani ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya watu kuendelea kujificha juu ya hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wajitoe, wapime, waweze kujua hali zao ili waweze kuishi maisha yao na kuweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu kila mmoja ana ndoto, na endapo utapima na kuweza kujua afya yako na kujikubali na kuweza kufuatilia kuwa mfuasi sahihi wa dawa, basi utafika kipindi utatimiza ndoto zako na kuweza kuishi maisha yako kawaida.
Baraza kama Baraza la Taifa na Tanzania ni kubwa, limejikita kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba linawapata watu wote ambao ni wahanga hata katika maeneo ya vijijini?
Okay, kama ambavyo nimezungumza, tunafanya kazi na halmashauri. Mpaka sasa hivi baraza tumeweza kufika katika halmashauri 137. Kwa hiyo tuna halmashauri chache sana ambazo tumezibakiza kuweza kuzifikia na kuweza kufanya nazo kazi. Na katika halmashauri, katika na baraza tuna konga, tunaita clusters ambazo ni uongozi ama mabaraza madogo katika ngazi ya halmashauri. Yanaundwa na vikundi vya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Hivi vikundi vinapatikana kuanzia ngazi ya kata, tarafa mpaka vijiji. Kwa hiyo unaona namna gani sasa baraza limeweza kufika mpaka katika ngazi ya kata, tarafa na vijiji kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia kuweza kusaidia, kwa sababu mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi sio mtu tegemezi. Sio kwamba yuko pale akiwa anategemea aweze kufanyiwa kila kitu. Mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi ana nguvu zake, na mtu kama huyo anaweza kwa kiasi kikubwa ana mchango mkubwa kuhakikisha maendeleo ya taifa hili yanafika katika sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tumeweza kufika katika ngazi ya kata, vijiji mpaka tarafa ili kuweza kutoa elimu, lakini pia kuhamasisha watu kuweza kukubali hali zao, lakini kupima. Kwa hiyo baraza kwa kiasi kikubwa imefanya kazi kubwa na tunaendelea kuifanya hiyo kazi.
Naam, shukran sana mtazamaji. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, mada ni kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo hapa tunajadili ugonjwa wa ukimwi, virusi na umuhimu wa kuzingatia tiba na matunzo kwa mama mjamzito aishie na virusi vya ukimwi, inayojulikana kama PMTCT. Kwa sasa.